Kwamba utakapokwenda kugombea ubunge lazima uwe mbunge wa eneo hilo. Na leo unawaona wabunge hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa. Kulumba, Kulumba simama bana. Wewe ni mgombea, wewe ni mgombea, ni mgombea, mstahiki meya ni mgombea. Tunataka kuambia mkutano huu kwamba mtakapomaliza kupigana na kulumbana, tunawataka muiache CCM ikiwa salama milele. Basi kaeni mwenyekiti, namna tu ya kuwatambulisha. Tunawatambulisha, tunawaambia leo kwamba wewe Kolumba sio mkubwa kuliko Chama cha Mapinduzi. Wewe Msando sio mkubwa kuliko Chama cha Mapinduzi. Kalisti wewe sio mkubwa kuliko Chama cha Mapinduzi. Na nimemwona mwingine wa Arumeru, Ngereza, simama na wewe. Na wewe. Na wewe, na wewe ni mgombea tumesikia. Ninyi sio wakubwa kuliko Chama cha Mapinduzi. Pambaneni, gombaneni, lumbaneni, lakini muiache Chama cha Mapinduzi kikiwa salama kuliko wakati mwingine wote. Na mtakapomaliza hayo, ukiwa umeshinda, tutakusema vyema mtumishi mwaminifu, katumikie watu wa watu. Ukiwa hujashinda, tutakwambia njoo urudi, endelea kujenga chama chako, Mungu atakupangia nafasi nyingine ya heshima. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka niseme hayo. La mwisho, ninakushukuru sana na naomba niseme maneno ya mwisho. Joshua ni rafiki yangu. Na Joshua, unakumbuka nimekublock. Leo nitakuwa mblock hapa hapa nikimaliza. Lakini nimesema umekuja kwa wakati sahihi, kwa sababu nafsi yako na roho yako imeamua kumkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Na jambo la muhimu kuliko yote, kwa sababu ya uwezo wako, na uwezo wako nikiri ni tofauti na uwezo wa kila mtu anayama. Ni kama uwezo wa rafiki yangu Meya Kalisti huyu. Kila mtu anayama. Humu ndani ya CCM kuna utaratibu ambaye bwana mwenye shamba anawapa watu kazi, anawaita shambani mwake. Wengine wanaitwa saa 2, wengine wanaitwa saa 5, wengine wanaitwa saa 9, wengine wanaitwa saa 11. Na ikifika saa 12 mwenye shamba anafunga shamba lake, anasema kazi imekwisha. Lakini katika hali ya kushangaza, aliyekuja saa 2 anapewa haki na aliyekuja saa 5. Aliyekuja saa 5 anapewa haki na aliyekuja saa 7. Aliyekuja saa 7 anapewa haki aliyekuja saa 11. Ni muujiza kusikia yule mwenye aliyekuja saa 2 analalamika, bwana mwenye shamba, kwa nini mimi unanilipa sawa na aliyekuja saa 11? Anasema sijakudhulumu wewe. Tunatafuta wanachama. CCM ni chama cha siasa kinachotafuta wanachama, na ikitokea mtu miongoni mwenu, watu wamechoka, wengine kama alivyosema mwenyekiti, wanahama kwa sababu moja tu, wanatafuta faraja ya moyo wao, wanatafuta amani ya moyo wao. Wameteseka na kunyanyaswa muda mrefu, wamechoka kuonewa na kuchangishwa fedha ambazo hazieleweki kichwa na miguu, wamechoka kunyanyaswa, wamechoka kuambiwa kwamba sasa lazima mkichangie chama, wamechoka kutumikishwa, wameamua kurudi nyumbani. Wakirudi nyumbani, msiwape mzigo, wapokeeni wawe watumishi waaminifu miongoni mwenu. Mungu awabariki sana. Nakushukuru sana mwenyekiti.